Nichukue fursa hii tena niwasalimie tena happy Sabbath. Bwana Yesu asifiwe. Hapa shilingi ya Kenya ina sehemu mbili, hiyo ya Karukingi, hiyo ya Kenyatta. Pale mlikuwa mnakuita hivi. Kwa hivyo sasa tupindue sehemu nyingine, tuingie katika familia zetu. Tunaimba wimbo ambayo ninataka tuangalie kidogo. Ilikuwa inasema kuwa na Yesu nyumbani ni nini? Furaha.
Nyingi.
Unajua ukisema furaha utasema kitu. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi. Mbona stanza ya pili haitasema furaha nyingi? Hebu fungua hiyo wimbo. Tunapoingia kuwa na Yesu ndani ya Baba inakuwa nini sasa?
Salama. Kumbe na
Kuna tofauti ya furaha nyingi na nyumba salama. Kuwa na Yesu ndani ya baba, ndani ya mama, ndani ya watoto, nyumba huwa salama. Lakini kuwa na Yesu nyumbani ni furaha nyingi.
nyingi.
Utachukua gani, salama ama furaha? Kwa hivyo inataka kutuambia kwamba jambo la maana kwanza katika familia ili iwe salama ni kuwa na Yesu. Maana unapokuwa na Yesu nyumbani, hakika nyumba huwa salama. Asubuhi ya leo nimekusudia niweze kuzungumzia funzo ambalo linasema why is the topic, do our marriages suffer? Je, kwa nini ndoa zetu ama familia zetu zina shida? Kwa nini? Na maneno yangu yataenda sambamba na wimbo. Kwa hivyo tunapojifunza tutaenda sambamba na kuwa na furaha nyingi na nyumba salama. Why do our marriages or stroke families suffer? Je, ni kwa nini kwako hakutakuwa salama hata kama unakuja kanisani? Ndiyo swali ninauliza. Je, mbona watoto wako hawatakuwa na Yesu na kila Sabato na kila siku masoma Biblia? Na je, kwa nini mke wako, mume wako atakuwa salama? Mbona atakupatia usalama unapokuwa nyumbani na mnakuja kanisani? Hapa hamuji, maana najua sauti hii inaenda mbali. Hata wale wako nyumbani, inawasihi muweze kuketi sasa tukaangalie maneno yale ambayo yanasumbua ulimwengu, marriages. Ndoa nyingi zinasumbuka, ndoa nyingi zinateseka, na leo nina siri kwa nini? Leo nina siri. Siri yetu inatoka kitabu cha Yohana, Yohana ni 2 mstari wake ni wa kwanza mpaka wa 9. Tunataka tuanze kusoma jibu lake kwa nini familia zetu zina shida, linapatikana katika kitabu cha Yohana. Yohana 2 mstari wake wa kwanza mpaka wa 9. Na hapo labda pia nitaangazia maneno yangu. Yohana anasemaje sasa? Soma Kiswahili twende ndio. Hapa kuna maneno mengine nitataka kizungu baadaye, lakini tusome Kiswahili. Yohana 2 mstari wa kwanza mpaka wa 9 imesema, unajibu swali lile tuliuliza, why do our marriages suffer? Yes, soma.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko wapi? Kana, mji wa Galilaya.
mji wa Galilaya. Naye mama yake Yesu
Naye mama yake Yesu alikuwapo.
alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini,
Yesu naye, mimi nataka hiyo sana. Yesu naye alikuwa amefanya nini?
amealikwa
Amealikwa katika harusi hiyo, yes,
pamoja na wanafunzi wake.
pamoja na wanafunzi wake. Hapo utakoma kidogo, lakini tutabaki pale. Asante. Kuna harusi, na harusi ndio mwanzo wa familia, si ni kweli? Watu wanaoana kwanza ndio waite familia, ama wanakuwa familia ndio waoane? Ndio ni nini? Watu wawili kuja pamoja.
Pamoja.
Sasa Yohana analeta ujumbe kuhusu mji wa Kana ya Galilaya akisema palikuwepo harusi katika Kana ya Galilaya, na katika hiyo harusi the distinguished guests were three. Distinguished guests.
Yes.
The first one anaitwa Ruth, the mother of Jesus. Lakini unajua hakualikwa. Biblia ilisema alialikwa, ilisema alikuwa, lakini alikuwa kama nani?
Alikuwapo mwaliko.
Kama Yesu. Lakini hakualikwa. Lakini inapofika kwa jina la Yesu inaongeza kitu kikisema Lakini Yesu alikuwa amefanya nini?
Amealikwa.
Amealikwa paka ile sana, na wanafunzi wake walikuwa wamealikwa ama walikuwepo? Biblia yenu inasema walialikwa ama walikuwepo? Nataka upate haya maneno vizuri, walikuwepo ama walialikwa? Walikuwepo. So those two guests wanasema walikuwepo, lakini kuna mmoja anasema yeye alikuwa na mwaliko, labda alikuwa na barua mkononi, akasema you have been invited, you had a document on that wedding, Jesus Christ. Sasa maneno haya yanatuambia nini? Soma kuendelea chini.
Hata divai ilipowatindikia,
Sasa harusi inaendelea, divai ilipowatilikia, mama Yesu akamwambia hawana divai.
mamaye Yesu akamwambia, hawana divai.
Amemwambia nani?
Yesu.
Amemwambia invited guest.
Yes.
Mamake Yesu akamwambia hawana divai. Yes.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mama,
mama, tuna nini mimi na uwe?
tuna nini mimi nawe?
Saa yangu haijawadia.
Saa yangu haijafika. Wanaongea na mama yake. Asikia mama yake aliposikia Yesu akimwambia ama akimuuliza tuna nini na saa yangu haijafika, akawaambia
Mamaye akawaambia watumishi,
mamaye ametoka kwa Yesu akawaambia wale
lolote atakalowaambia fanyeni.
lolote atakao waambia fanyeni. Wacha nione kama mnasikiliza vizuri. Yesu alimwambia hivyo? Yesu alimwambia mamake hivyo? Alimwambia mamake saa yangu haitafanya nini?
Haijafika.
Haitafika. Mama anawageukia wale walikosa divai, anawaambia lolote analosema mfanye. Shikilia hiyo. Ile ya kwanza nisema tushikilie is Jesus was invited. Ya pili kushikilia, mamake amewaambia fanyeni lolote atakalo kuambia.
Waambia.
Twende mbele.
Basi kulikuwako huko mabarazi sita ya mawe,
Kulikuwepo pale mabarazi sita ya mawe, kwa Kizungu inasema chairs.
nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi
Naye alikuwa ameweka pale kwa desturi ya Wayahudi
ya
ya kutawaza, kila moja
kuwadawada, kila moja rapata kadiri ya isio 2-3.
ikapata kadiri ya hisia mbili tatu.
Yesu akawaambia, jazeni mabararazi maji.
Yesu akawaambia, jazeni mabarabara maji.
Nao wakayajaza hata juu.
Wakayajaza hata juu.
Akawaambia, sasa tekeni,
Akawaambia, sasa tekeni
mkampelekee mkuu wa meza.
mkampelekee mkuu wa meza.
Wakapeleka.
Wakapeleka.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai,
Naye mkuu wa meza alipowaonja yale maji waliopata kuwa divai,
wala asijue ilikotoka,
hakujua ilikotoka.
lakini watumishi
Asante. Hata asante. Maneno matatu ambayo yanakusudiwa katika fungu hilo na ndiyo tutayasoma matatu. Why do our marriages suffer? Kwa nini ndoa zetu na familia zetu zina shida? Moja, Jesus is not invited. Kama mliyashika yale tuliyokuwa ninawaangazia tukisoma, yanasema katika harusi hii ya Kana ya Galili Yesu alifanya nini? Alialikwa. Je, katika familia zetu, where is the invitation of Jesus? Familia nyingi zina shida mahali na zimekosa mwaliko wa nani? Wa Yesu. Kama hapo katika nyumba yetu, kama hapo Yesu yuko katika familia zetu, amekuja tu alivyokuja mama yake. Biblia inasema mama yake alifanya nini? Je, kwa familia yako na yangu hapo huko ama ulimwalika? Is there a difference? Is there a difference ya mtu kuwepo kanisani na mwenye alialikwa? Najua mimi hapa vile nimesimama hapa kwa kanisa hili la Mwembe, I'm treated special. Ukweli ama si ukweli? Why? I was, hiyo ndio nataka uone. You are special in this camp. John, you are special, you are not like them.
Because you have an invitation, come to this camp. Jesus was invited.
Invited.
Will we invite Jesus in our marriages? Je, tunamwalika Yesu katika ndoa zetu ama yuko hapo tu? Wote na neno na. Jesus was invited.
Invited.
Our marriages suffer because we don't invite Jesus. Hatumwaliki Yesu katika ndoa zetu. Vijana wengi, labda pasta ndiye atajua hili, maana wao ndio wanaunganisha ndoa. Siku hizi wanafanya ndoa za kufana kuliko siku ile tulifanya ndoa. Ukweli ama uongo? Wao wako mpaka photo taking, sisi hatujui ni nini ilikuwa. Wao kenje ya mwenye kile ile nyangi ya wale kikao. Eyo ipasho ina bango na kile ne aro ya hora te nyangi yo ya te wa ma icha kama kame kieli. How many shillings do they spend these days for photos? 10,000. 10 hao watatu ya photo session.
Session.
Na huku wakifanya photo session vijana wetu, where are we kama washiriki? Tunangoja hapa tujui tufanye nini kwa reception. Tukaanza kwa dawa ya sijui wale wa kushiriki watu. Hello? Is it the photos that will make a marriage stand? No, that is why they are not standing. Vijana wetu siku hizi, vijana wetu siku hizi, Jesus is not invited. Anakuwekwa hapo, na niwaambie ukweli kabisa, kwanza hapo hapa ndiye atasema vizuri. Ndoa nyingi Yesu anapatikana pale kwa mlango wa kanisa, anaunganisha ile ndoa na anamwacha Yesu akienda photo session. If you want to prove that, kwenda harusi yoyote ya siku hizi ya vijana wa kanisa, hata wa Mwembe, wanakwambia it is our day.
Our day.
It's not Jesus' day, it is.
Our day.
Na mara tu wanapoingia kwa reception hall, huko wametuvinjari na foto zao, DJ yuko. Unajua DJ? Sen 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 sen. Sen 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 sen. Hiyo ndio wimbo utasikia huko. Utasikia korange ye mogambi. Utasikia wimbo hiyo kwa reception ya siku hizi. Kingie kwe, kenge kwe, nyangi narara. Hapo sasa watu wanakatia mpaka Wakristo. Je, wa hakuna hakika hakuna. Kwa hiyo huyu Yesu hapo ama yuko? Ingine kwanza mwingine alijaribu kuisimamisha hapa Kisii School, akaenda akamwambia yule please, hapa tunapiga harusi ya kanisa, tafadhali weka nyimbo za Kristo. Akamwambia, ah, mimi sikuambiwa niweke hiyo. Hakuambiwa weke hiyo. Kwanza akasisitiza akaweka nyimbo za Kristo. Tupo na nilikuwa katika hiyo harusi. Wacha wenyewe waje. Akatengwa maana pasa ya kweli. Wakaanzia kwa mlango Wakristo ama si Wakristo? Je, wakienda nyumbani kwao sasa kuanza kuishi, where is Jesus? Na hiyo saa hiyo na kwa Yesu na yao. Nze nze nze. Na wakimaliza miezi miwili, nilisema pastor ndiye atajua, maana wanarudi kwake. Mimi sijui, lakini ninapokiangalia harusi nyingi zinavunjika mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Pamoja ni I can't continue. Na huku wewe umekuwa umeolewa miaka 3 na utasema I can't. Msichana wako ndio yeye anakwambia na mimi siwezi kuvumilia. Haya bwana, tena nini kinga wewe kanisa kama sasa unaona huwezi kuvumilia, kuja nyumbani tu. Mwambie kaa vumilia, invite Jesus in your wedding. Hallelujah. Hebu mwambie Jesus must be invited. Number 2, Yohana alisema wakati divai ilipoisha wakamwendea mamake, aliwaambiaje kwa Kiingereza sasa? What did the mother say? I want the mother's words in English. Kama.